Na mtazamaji, kando na siasa, sasa tuelekee kule Laikipia ambapo serikali imetangaza marufuku ya kutoka nje usiku kuanzia jioni hadi alfajiri katika hifadhi ya wanyamapori ya Laikipia na maeneo jirani na kuanzisha operesheni ya kiusalama kuwasaka wavamizi haramu. Aidha, serikali imeagiza viongozi, wanasiasa na watumishi wa umma ambao wamepeleka mifugo wao kwenye maeneo yanayokumbwa na utata kuondoka katika saa 48 zijazo. Hatua hiyo ya serikali imejiri saa chache tu baada ya mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na wavamizi katika kijiji cha Mikinduri huko Ol Moran.
Siku ya Jumatatu, Baraza la Kitaifa la Usalama liliandaa kikao katika ikulu ya Nairobi kutathmini hali ya usalama katika sehemu za kaunti ya Laikipia, hasa hifadhi ya wanyamapori ya Laikipia Nature. Na kufuatia mkutano huo, iliamuliwa kuwa eneo hilo litangazwe kuwa eneo la operesheni ya kiusalama. Serikali sasa imetangaza kafyu ya machweo hadi mawio katika eneo hilo na kuagiza kuondolewa kwa mifugo katika hifadhi hiyo. Eneo hilo limekumbwa na visa vya utovu wa usalama mara kwa mara kutokana na wizi wa mifugo na ung'ang'aniaji maji na malisho ya mifugo.
We are just waiting who will be next. And you know that kind of hopelessness, that kind of helplessness is not acceptable.
Saa kadhaa kabla ya kuandaliwa kwa mkutano huo wa baraza la usalama, mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na majambazi katika kijiji cha Mikinduri huko Ol Moran.
Hapa angeleta kifaru 10, hii kazi ingekuwa imeisha. Angeleta ndege ifanye kama Mount Elgon. Kwa nini Mount Elgon ifanyiwe operation na hapa wanaogopa kufanyiwa operation? Na kama kuna watu wako na godfather yawa, basi watuambie, sisi wengine hatuna godfather bali tuta.
Serikali imeapa kuwafurusha wale wote waliovamia mashamba ya binafsi.
And that is why I'm wondering at the importance of our security agencies. As we are speaking with you now, the cows are grazing on the maize. You know, these are people's property. They invested in plowing the land, in planting the maize, and they are almost ready to be harvested. But as we talk now, hundreds of cattle are grazing on those maize. And nothing is happening.
Timothy Kipnusu, Darubini.